Sanaa ya ususi wa nywele imekuwepo tangu enzi na enzi, na kila kukicha sanaa hii inaimarishwa na kufanya kuwa bora zaidi kutokana na kuibuliwa kwa mitindo mipya, huku ikiwa fursa ya ajira kwa wanawake na vijana. Katika maeneo mbalimbali, vijana wa kike na kiume wamekuwa wakifanya kazi ya ususi kwa namna tofauti na kubuni aina mbalimbali za mitindo ili kuhakikisha wanakwenda na wakati na kujitengenezea mtandao wa kupata wateja. Hawa ni vijana wa kiume ambao wamejipanga pamoja na kufanya sanaa ya ususi kwa mtindo wa kusokota nywele, na hawa ni vijana wa kike wanaotumia sanaa hiyo kwa kusuka nywele katika mitindo mbalimbali kwa kutumia aidha rasta au kutegemea na mahitaji ya mteja.
Ni nzuri sana, yaani inafikia wakati hadi sasa hivi sitamani kabisa kuajiriwa kwa sababu inanipa manufaa makubwa. Yaani nafanya kazi, naweza kuendesha maisha yangu kupitia kusuka, nawasaidia wazazi, wadogo zangu kupitia hivi kusuka.
Vijana hawa wanasema sanaa ya ususi soko lake ni pana.
Imeendelea sana sasa hivi, ndo unaweza ukasema na zamani madawa na nini, sasa hivi hamna.
Soko ni kubwa kwa sababu ukiangalia kama Mtwara, yani kuna vyuo vingi, kuna ofisi nyingi, kuna viwanda vingi, pia kuna yani wanawake wengi ambao hawawezi kwenda ofisini wakiwa rafu.
Upande wa mitindo wa kusokota, Zabron anasema ushindani wake si mkubwa, lakini Ashura anasema lazima ujitume.
Mteja anaangalia ufanisi wa kazi yako, huduma unaotoa ina ubora kiasi gani.
Sanaa ya ususi imekuwa na manufaa gani kwa vijana hawa?
Kwa kweli mimi kwa upande wangu namshukuru Mungu. Nimeweza kujivunia yani vitu vikubwa sana, japokuwa vidogo, lakini kwa level yangu naviona vikubwa.
Pamoja na yote, wanasema kazi yao wakati mwingine inakabiliwa na ugumu.
Unakuwa kama hivyo staili zimeingia, labda changamoto yake anakuja mteja, yani labda yeye ameiona kabla ya wewe hujaiona, afu yeye ameshaiona, anakuja anakwambia, dada, nataka nisuke hivi.
Kwa mwanzo ilikuwa ngumu sana mtu kumwelewa mwanaume kwa saluni anamtengeneza mwanamke. Zamani ilikuwa hiyo kidogo tofauti, lakini sasa hivi wanaelimika, yani wameshajua hii ni kazi.
Nao wapenzi wa kusuka wanazungumziaje sanaa na kazi wazifanyazo vijana hawa?
Kwa mimi naona ni kazi yenye tija. Nina imani kwamba wanapata hela kamili. Sio kama mtu anavyohisi akiajiriwa basi anapata hela.
Kwa vijana tunatakiwa tujiajiri, hakuna maisha marahisi. Kila kitu lazima ufanye kwa mipangilio, lazima uangalie fursa ambayo iko mbele yako.